Ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025, ambayo ndani yake ndiyo iliyobeba ahadi zote ambazo serikali hizi za Chama cha Mapinduzi zinatekeleza ndani ya kitabu chenye kurasa 303. Kisoma ukurasa wa 32 na kuendelea, humo ndani tumebeba au tuliweka ahadi za maendeleo ya sekta ya kilimo na mambo ya msingi ambayo yamebebwa kwenye eneo hilo. Kwa ufupi kabisa, yanaweka msukumo wa serikali katika kipindi hiki cha miaka 5 kuhakikisha inawasaidia na kusukuma ajenda ya kilimo kutoka kuwa kilimo cha kawaida, kilimo cha kujikimu, kilimo tumbo kwenda kuwa kilimo biashara na kilimo cha kisasa. Lengo ni kuwafanya wakulima watoke kwenye maisha duni ya kila siku na jembe begani kwenda kwenye kilimo ambacho kinamkwamua na kuboresha maisha yake na tija ya familia kwa ujumla. Na humo ndani mambo ya kipaumbele yaliyowekewa msukumo, la kwanza ni hilo la kuwa na uhakika wa ubora wa udongo kwa kuanza na upimaji wake kwenda kwenye kuwa na mbegu za uhakika, mbegu bora na mbegu salama. Zinaweza zikawa bora lakini zisiwe salama, kwenda kwenye uzalishaji wenye tija kuanzia kwenye viua gugu kwenda kwenye viuatilifu na viua dudu, lakini kuweka msukumo wa mbolea isiyo na madhara kwa udongo, na kwenda sasa kwa mkulima na kumjengea uwezo mkulima kuwa na uhakika wa kilimo chenye uzalishaji wa kutosha. Mheshimiwa Rais, hili linalofanyika leo linaonyesha namna serikali unayoiongoza Mheshimiwa Rais ilivyojikita kutafuta matokeo kwenye kile ambacho Chama cha Mapinduzi kiliahidi kwa wananchi. Ninakupongeza sana wewe, lakini nawapongeza sana Wizara ya Kilimo ikiongozwa na Comrade Hussein Bashe na mwenzie Anthony Mavunde kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ya kutafsiri kile tulichokiandika kwenye ilani ili kuleta matokeo kwa wananchi. Hongereni sana sana sana, asanteni sana.